Sasa nataka kusema ukiwa katika jambo la ilmu na ilmu ikawa ina manufaa kwako, umri wako unakuwa umebarikiwa. Lakini kuwa mfanyabiashara alafu una mabilions ya pesa na umeacha mali chungu nzima, yote havina maana yote. Utakufa na utasaulika kabisa, hata athari yako haitakuwepo. Na ndivyo wamekufa watu tu juzi tu karibuni, walikuwa na mapesa mengi, wala hawajulikani ilikuwa ni nani huyu, kwa sababu wamekuja wamerithi watu, wakagawana, wakauza, wakala, wakaharibu, kadhia maisha. Hata wewe hutaji, hata kusema ule fulani ule ghafara Allah, watu hawakutaji, hauko katika ulimwengu tena, na ulihangaika wewe ukakesha kutafuta mali. Lakini baraka iko katika ilmu, kusoma ilmu. Allah hutia baraka, pengine akainua kabila zima kwa sababu ya mtu huyu mmoja, akainua nchi nzima kwa sababu ya mtu huyu mmoja, wakatajwa watu fulani kwa kheri kwa sababu kwao kuna huyu mmoja. Leo tutaja mji wa Bukhara, tutasema labda Bukhara ni karibu na Maka au karibu na Madina, au iko baina ya Maka na Madina, kumbe ni huko Russia, lakini alitokea Imamu al-Bukhari huko Urusi, lakini alitokea Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ikatajwa nchi yao. Kwa hiyo ilmu ndio ambayo humpa mtu baraka katika umri wake, na hasa anaposimama katika elimu kwa usawa, elimu ambayo ni nafi.